Sasa hivi kuna suala la mjadala na tayari CAF imetoa waraka kwamba ligi ifutwe ama yani kuwepo na mjadala huo. Kama Yanga wewe unadhani nini?
Sio nadhani, mimi sidhani. Kikawaida huwa naenda kwenye realistic fact basis, huwa naangalia zile fact ambazo zinaweza zikanyumbua, zinaweza zikafanya ukapata ile himaya ya kuzungumza jambo kwa kina. Lakini factor namba moja, kama ligi itafutwa basi kama ligi itafutwa ina maana sisi hakuna bingwa ambaye atatawazwa na hakuna mazingira ambayo utasema kabisa fulani bingwa ama nini, kwa sababu tutakuwa tumefuta ligi. Na kwetu sisi kwa bahati mbaya kanuni ya dharura hakuna, haipo, haikuandikwa kanuni ya dharura. Kwetu sisi ligi mpaka ichezwe iishe ndio bingwa apatikane. Kwa hiyo kutokuwepo kwa kanuni ya dharura inapelekea pia hata viongozi wa shirikisho na mamlaka husika kwenye vikao vyao pia hilo jambo kuwa kidogo lina ukakasi ukakasi. Lakini fact number one hiyo. Fact number two, kama tutafuta wakafu watafuta Champions League, hapo naenda sasa kwenye ushiriki wa kimataifa, kwa sababu hapo ndo kwenye hoja ya msingi. Kama itafuta Champions League, it means ikifutwa kuanzia group stages, it means sisi tutakuwa tumeshindwa zile pointi na nchi ya Libya ambayo klabu zake zitakuwa zimepata zile nafasi nne ambazo mbili zitakwenda Champions League, mbili zitakwenda CAF Confederation. Hapo itakuwa kwetu sisi tumekosa pointi, lakini ikifutwa Champions League yote, ina maana tunarudi na nafasi zetu nne zile zile, na washiriki watakuwa ni sisi na wenzetu wa Msimbazi pia vile vile. Hiyo ni kwenye Champions League na pia kwenye Confederation atakwenda Azam pia vile na KMC as per result ambazo zilikuwepo nyuma kabla, na nadhani hiyo ndio itakuwa ni hivyo, lakini kutokana na mazingira wakisema bwana tusi nini tufute, basi si tunatamani kabisa tumalize mchezo wetu wa kiporo, alafu tuangalie sisi na Azam nani atashika kuwa nafasi ya pili, alafu ndio tujaji kuanzia hapo, kwa sababu itatu equalize michezo ili tuweze kukasa. Kwa hiyo ni uwanja mpana wa kutafakari. Mfano kama Angola, ukitazama wametoa maamuzi ya kwamba zile timu mbili zinazishiriki kwenye mashindano ya kimataifa, lakini hakuwa na bingwa due to the fact that pia walikuwa kuna mmoja ana mchezo ya viporo hii ambaye akishinda anakuwa bingwa yeye. Kwa hiyo imeleta hilo, na pia ukiangalia nchini Kenya wao wameconsider ile ya dharura pia kanuni ambazo zipo kwenye kanuni zao na taratibu ambazo wamejiwekea la kufanya na kupelekea mambo kwenda hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu Philip Cyprian, nataka hilo uliondoe shaka. Tunatamani sisi mpira upigwe, bingwa patikane kihalali, au twenzetu kwa kanuni ya kufuta tuchukue yale matokeo ya nyuma, points za nyuma. Na pia ikishindikana, wakisema kwamba tunafuta lakini bingwa ni fulani, taambia sawa, tuangalie sasa katika timu ambayo ina points nyingi kimataifa, zile points za kafu zile za kuiwakilisha kilabu. Je, tuangalie kati yetu sisi na wao Simba na Azam, nani ana pointi nyingi? Basi mmoja aende Champions League, mwingine aende kwenye Confederation. Hapo tutakuwa tumefanya kile ambacho Barry, I, me and myself, I think is gonna be the right way.
Okay, endapo ikatokea yani ikatokewa, yani haya ni maamuzi ya kwetu kwamba Yanga na Simba mkutane tena ili tuweze kuamua ni nani bingwa.
Wameumia babu, tuliofunga moja wanaumia hilo, wasithubutu kufanya hivyo. We watukutanishe na mnyama, tunawapiga nje ndani. Tena nataka iwe home and away, iwe legi mbili. Babu wataumia vibaya, wasithubutu hivyo. Na wachezaji wao wale ambao wanaruka densi tu wako fiti, na tumewapiga kimoja mbele ya marais watatu. Sinaambie Philip Cyprian, wasithubutu.
Antonio Nugaz, tunakushukuru sana, asante kwa kuungana nasi kwenye kurasa za mwisho. Tuwatakie kila la heri katika jarida lenu pamoja na app ambayo mmeizindua, na iende kufanya vyema na kuhakikisha kitengo cha habari kinatoa sasa taswira mpya ndani ya vilabu hivi vya Simba pamoja na Yanga.
Na mimi nashukuru kwenu ninyi Azam Media.
high production na pia vile vile kwa support yenu na namna ambavyo right of exclusivity ni ya kwenu kupitia Young Africans, lakini nataka nikushike sikio kidogo. Azam ndio itakuwa exclusivity ya kwenda kwenye kikao cha kwanza cha uzinduzi wa transformation. Get ready from next week inshallah.
Asante sana kwako Philip.
Wape salamu.
Philip, naomba nirejeshe mjadala kwako.
Haya bwana, asante sana Nugaz. Na katika gazeti la Yanga kwa kumalizia tu wametoa kwamba hichi ni kikosi, wenyewe wanatamba hichi ni kikosi kilicho muua mnyama Machi 8, nikiwa na maana kwamba namalizia maneno alosema Nugaz. Endapo bingwa ataamuliwa kwa Yanga na Simba kukutana kwa mara nyingine tena, atakayefungwa hapo ndio bingwa
Haji alisema wiki iliyopita kwamba wao wako tayari kucheza na Yanga muda wowote kwa sababu hawafanyi kitu, Yanga nao ndo hao.
wakati wowote.
Inafurahisha kila mmoja anamna mwenzie.
Sasa hivi ndio vitu ambavyo mashabiki wa Simba na Yanga wanavitaka.
Okay.
Yaani wewe ukiwa Yanga hata kama timu yako iko vipi unatakiwa uipiganie mpaka mwisho, na wewe ukiwa Simba pia unatakiwa uipiganie timu yako mpaka mwisho. Yaani mashabiki waamini wewe ni mmoja wao. Hata kama mkienda mkifungwa fresh tu, lakini tema nyongo. Hivyo ndo mpira wetu uko hivyo.
Hayo yakiwa ni kwa upande wa, na pia amezungumza kwa kirefu sana kuhusiana na namna hiyo ambayo tumekuwa tukijadili. Umeona kuna mawazo mengine tofauti ya nje.
Kinapoonekana kaingia mule mule kwetu pia kwamba kama CAF wao wataamua kufuta msimu wao, na maanisha msimu wa kombe la shirikisho na msimu wa klabu bingwa, msimu wote, basi moja kwa moja Tanzania tutabaki na nafasi zetu 4. Kwa hiyo nafikiri ni kitu cha mtambuka na kitu cha kusikilizia mambo yatakuwaje. Kama nchi nyingi zitaamua kufuta, kama mimi ninavyotabiri kama bana msimu huu tumeshaufuta, maana yake hakuna timu itakayeshuka, hakuna bingwa. Kwa hiyo na wao kama watafuta, basi tutaanza upya kwenye kila kitu. Na hiyo mimi nafikiri ndio njia pekee ya urahisi zaidi kutokana na hali halisi ilivyo.
Ilivyo.
Unajua kuna nchi bado haya mambo hayajachanganya.
Yeah.
Kwa hiyo nao waingie kwenye hichi kipindi mambo yachangane tena, kuna kama miezi mitatu. Sasa hivi tupo mwezi wa 5. Ina maana miezi mitatu hapa ni mwezi wa 8. Na msimu ujao yani umechelewa, inabidi uanze yani si zaidi ya Septemba. Ndio mambo yaweze kuwa vizuri. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho tunakisubiri wote tuone CAF watasemaje na sisi kamati ya ligi nayo watasemaje, lakini kitu kikubwa nafikiri ni kusitishwa kwa msimu.
Nadhani kungekuwa na time frame, kwa sababu ujue kitu kimoja ambacho kinafanyika na hakizungumzwi.
Yeah.
Watu wengi wamejikita kwenye mjadala wa kumaliza misimu hii, lakini hakuna mtu anajadili namna itakavyoanza misimu inayokuja. Yaani tunaanzaje msimu ujao? Kwa sababu tunajadili tutamaliza bila mashabiki, tutamaliza bila nini, lakini hatu project msimu ujao uanze mwishoni mwa Agosti labda au mwanzoni mwa Septemba. Unaanzaje? Timu zitaanza lini pre-season? Usajili utafunguliwa lini? Kwa hiyo nadhani kuna changamoto nyingi ambazo hatuzijadili bado.
Na kuna kitu kingine kidogo sana kinasaulika hapo. Kitu kidogo sana kinasaulika hapo. Juni 30 mikataba mingi inamalizika.
FIFA iliruhusu kuendelea mpaka ligi zitakapomalizika.
Tuendelee, si ndio? Mimi mchezaji sasa ndio tunarudi pale pale kwamba ni kitu ambacho kinahitaji busara ya kila upande.
Kwa sababu ni tamko la FIFA, sidhani kama kuna mchezaji anaweza akaobject, lakini ndo tunapojadili kwamba sawa iendelee, ligi zikaisha Julai 30, ligi nyingine zinaanza lini? Usajili unafanyika lini? Kwa sababu huyu mchezaji ambaye mkataba wake uliisha Juni 30 ameendelea kucheza kwa matakwa ya FIFA ili kumaliza msimu hadi Julai 30.
Yeah.
Ligi zote tuseme zimeisha Julai 30. Usajili unafanyika lini? Timu ziende pre-season lini? Msimu mpya uanze lini? Umeona hiyo changamoto?
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo bado kuna changamoto kubwa ya kujua sio tu msimu huu unamalizikaje, lakini tunakwendaje kwenye mwaka huu? Mashindano ya mwaka huu yanakwenda misimu mipya inaenda kuanzaje? Mfano Ufaransa, serikali imepiga marufuku hadi Septemba mosi. Lakini hatujui kama hadi kufikia Septemba ndo itakuwa rasmi vitu vitaruhusiwa kuanza au kutakuwa kuna tamko jingine kabla ya hapo. Sijui kama unaiona hiyo changamoto.
Okay.